Licha ya kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kunyakua ubingwa wa kombe la CRDB, hiyo yote haiwafanya Yanga kuzembea. Inaendelea kuwafanya Yanga kuendelea kutafuta wachezaji ambao walio bora na wale wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanatazamiwa kwa msimu uliopita, basi kuelekea msimu ujao hawatakuwa sehemu ya kikosi. Tayari ninayo orodha hapa juu ya wachezaji ambao wataachana na klabu ya Yanga kuelekea msimu mpya. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu mara zote Yanga wamekuwa wakiboresha taratibu timu na namna ambavyo wamekuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa kabla sijakutajia hapa orodha juu ya wachezaji ambao wataachwa kuelekea msimu ujao, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao wataachwa kuelekea msimu ambao unafuata. Klabu ya Yanga kupitia uongozi wake tayari imeweka wazi juu ya baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kuelekea msimu ambao unafuata. Sababu mbalimbali zimetajwa zikiwemo za kiufundi, mikataba kumalizika na mipango mipya ya benchi la ufundi. Hawa hapa ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wamewekwa wazi kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi. Golikipa Khomeini Abubakari. Golikipa huyu anaachwa kutokana na ushindani mkubwa katika nafasi ya golikipa. Tunafahamu kwa upande wa Djigui Diarra, lakini pia Abdultwar Msheri ni kama hivi. Kwa upande wa Khomeini Abubakari ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakiamini kwamba atakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia beki Kibwana Shomari anaachwa baada ya kushindwa kurudi katika kiwango, lakini pia kama ambavyo tunafahamu benchi la ufundi lina mpango wa kusajili beki wa kulia mwenye kasi zaidi na uwezo mkubwa, lakini pia wanatazama kuona hali ya yao itakuwaje. Lakini pia tangu ameingia Israel Patrick Mwenda, kwa upande wa Kibwana Shomari imekuwa ni ngumu kuweza kuchukua nafasi hiyo, hivyo tayari imeelezwa kwamba atoacha kunako kikosi hicho kuelekea msimu ambao unafuata. Lakini pia kiungo Azizi Andambwile amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Azizi Andambwile ataachwa ili pia kumpa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine. Vile vile pia Yanga wanapanga kuimarisha safu ya kiungo kulingana na mahitaji yao. Lakini pia Jonas Gerard Mkude. Mkude anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, mkataba wake ukiwa tayari umeshamalizika na pande zote kukubaliana kutosaini mkataba mpya. Ripoti zinaeleza kuwa Yanga wanataka kiungo mkabaji mwenye umri mdogo zaidi na anayemudu kasi ya mpira wa kisasa. Clatous Chota Chama, mchezaji huyu nyota kutoka pale nchini Zambia, anaondoka ndani ya klabu ya Yanga kutokana na sababu za kiufundi na mpango wa kuboresha safu ya kiungo na kuleta sura mpya. Pia kulikuwa na mazungumzo yaliyoshindikana kuhusu masharti mpya ya mkataba wake. Jonathan Ikangalombo, winga huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaachwa baada ya kushindwa kung'ara kutokana na changamoto za usajili wake, hata pia malalamiko makubwa juu ya fedha ambazo AS Vita walikuwa wakizihitaji. Lakini pia mchezaji mwingine ni Faridi Maliki Musa. Farid Mussa ataondoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya kushindwa kutopata muda, na tunafahamu ameshindwa kupata nafasi mara kwa mara, lakini pia hata kuingia kwenye kikosi kwa upande wake imekuwa ni tatizo. Uwepo wa Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, hata pia Clatous Chota Chama ulimfanya pia Farid Mussa asionekane kabisa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Dennis Nkane, winga huyu chipkizi, inaelezwa kwamba atatolewa ndani ya timu kwa mkopo, lakini pia kipaji chake ili kiweze kuwa kikubwa zaidi, ya maana kwamba taarifa ipo wazi kwamba atapelekwa kwa mkopo kunako timu ambayo itakuwa tayari kuweza kumsajili. Lakini pia Kennedy Musonda, mshambuliaji wa Zambia, tayari taarifa tu ni kwamba ameshaondoka ndani ya kikosi hicho na mpaka sasa hivi sio sehemu ya klabu ya Yanga. Hata kipindi ambacho Yanga wakiwa wanashangilia ubingwa kama ambavyo tunafahamu kwa upande wa Kennedy Musonda hakuwepo, maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi juu ya wachezaji ambao wataachwa kuelekea msimu ambao unafuata. Je, unadhani ni mchezaji yupi ambaye anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.